Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na naamini ya kwamba mitume wote waliotoka kwa Mwenyezi Mungu wote na waamini. Haya, tayari wewe umekuwa Muislamu. Sasa kuna jina unapenda la Kiislamu?
Lakini unajua mimi naitwa Influence, sijui ni ya Kiislamu.
Ulikuwa unaitwa Infinix?
I
Yufli?
I F R
Irfan? Eh? Wacha tukuite nani? Wacha tukupatie jina simple na nzuri. Tukuite Muhammad.
Sawa.
Sawa? Na jina la Kimeru unaitwa?
Mugambi.
Uitwe Muhammad Mugambi. Sawa?
Sawa.
Na sasa utarudi baadaye, tutawasiliana uje upokee kitabu ya sala. Nitajaribu vile nitapata na vile ndio pia uingie msikitini ujue namna, nikuoneshe namna ya kusalisali Mungu akipenda.
Sawa.
Sawa? Haya, karibu sana kwa Uislamu, tuko pamoja.
Karibu sana.
Saum saum.
Saumu, usijali ustadhi, tuko pamoja. Jana umefanya kazi mzuri, ubarikiwe insha Allah. Haya, hebu patie mzee macho ile kwanza. Unajua maana kuna wazee hapaharibiki neno. Mzee, habari gani?
Ni mzima.
Mimi naitwa Yusuf, mimi ni Muislamu, nampenda Yesu kwa sababu ni nabii wa Mungu na namuamini. Ndio. Na wewe unaitwa mzee nani?
Naitwa Julius Kiogora.
Julius Kiongola. Ehe, wewe na
Mimi ni Mkristo.
wewe ni Mkristo kabisa kabisa. Muislamu na Mkristo sio maadui. Mungu anasema, hebu sikiliza Mungu kidogo anasema nini katika Qur'ani kuhusiana na uhusiano wa Muislamu na Mkristo. 5:82 sehemu yake.
5:82
Al-Karim, sikiliza Mungu anasema nini.
inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Jana kile ulifanya ulikuwa ujikii kwangu sana, pia kwangu inatakana uchukue. Ndio, mpe mic. Na kwa wale yani walio marafiki wa karibu na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni kina nani?
Wakristo
Kumbe Wakristo ni marafiki wa kina nani?
wa Waislamu.
Ndivyo ilivyo. Ukiona vile inafanyika kule ng'ambo ingine, wale wanafanya kinyume. Tuko pamoja. But Mungu anasema nyinyi sio maadui zetu, ni marafiki zetu.
Kweli.
Mzee, unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu?
Sina.
Hauna swali. Hebu tumsalimie huyo mzee mwingine kidogo pande hiyo. Ehe, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Benedict Bundi.
Benedict. Umenikumbusha Benedict the 16th ambaye ni mmoja katika wenye kutafsiri hiyo Biblia ya Kiafrika. Imetafsiriwa na Benedict the 16th aliyekuwa Baba Mtakatifu hapa katika mji wa Rome.
Si ndio? Benedict, wewe ni Muislamu,
Mimi ni Mkristo.
unashiriki kanisa gani?
Methodist.
Methodist, hii ya hapa Meru. Hii hata sijaiona kwetu Nyeri, labda itakuja. Haijatembea tembea. Unajua siku hizi zinaanza hivyo. Hiyo ni ya hii county, Meru County, si ndio? Hivi unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu? Na
Swali ambayo naweza kuuliza, kuna kitu nimesikia ukizungumzia pale sana kuhusiana na mambo ya uchawi, dawa yake huko nayo.
Ndio.
Nimefikiria hiyo maneno sana, sababu miujiza yenye inafanyika makanisani nimesikia ukisema kwamba hapana nguvu ya Mungu inafanyika pale.
Ndio. Hakuna.
Na swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize kidogo ni kwamba unaweza fafanulia wananchi hawa kwamba hiyo miujiza inakuanga ina aina gani?
Gani hiyo ya kanisani?
Hiyo inafanyika.
Au wenyewe hata bila ufafanuzi mwingine ni sarakasi tu. Leo anakuja pasta kutoka China, Pastor Nick Sao, anakuja kuleta mahubiri yake kama Nairobi Uhuru Park. Anaponya viwete wanatembea, vipofu wanaona, unamuona Uhuru. Anafanya miujiza mingi sana, sawa? Bati anafanya viwanjani.
Ndio.
Wagonjwa wako wapi?
Wako hospitali.
Ikiwa unaponya uende wapi?
Hospitali.
Mimi hata mtu naweza sema anafanya miujiza ni daktari. Kwa sababu leo ukiwa wewe uko hali mahututi, unabebwa na ambulance ikipiga ui ui, ukiwa mahututi ujisikii, unapelekwa ICU wapi?
Hospitali.
Ushawaisikia mchungaji imekuja ambulance, mtu yuko mahututi analetewa, anamuinua?
Sijaona.
Hiyo haipatikani. Ndio ujue ni sarakasi. But ya Bwana Yesu, it was real. Yesu alikuwa akikuta mtu ni kipofu, anampaka matope, anamwambia nenda ukanawe, mtu ananawa anaona. Yesu anakuta mtu amekufa, yuko ndani ya jeneza. Yesu anasema kijana, inuka. Anatoka pale ndani ya jeneza. Ya Yesu haikuwa sarakasi, ilikuwa ni miujiza kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi.
Lakini wengi saa hii, na ndio unaona ili kanisa ijae lazima iitwe, ikitapewa kijina, lakini mwisho itaitwa Ad Miracle Center. Bila kuweka hiyo jina Miracle Center, wewe umeumia. Ni kweli si kweli?
Ni kweli?
Unajua afadhali tuseme ukweli. So usione kama ni kuangusha. Kuna mafuta inatumika, niko nayo hata mimi. Niko nayo hapa hapa Meru, hapa hapa makutano iko hapa kwa loji. Ukipaka mkono kama mtu amevamiwa na pepo, ukimnusisha hivi tu kidogo ataanguka chini kwanza. Pepo litainuka kwa hasira, litaanza kuzungumza. Alafu sasa utaliamuru. Unajua kuna kitu moja tumesahau sisi wanadamu. Mungu amemuumba mtu na akafanya mtu kuwa ndiye kiongozi wa dunia. So viumbe vyote ambavyo viko duniani vinafaa kuongozwa na nani?
Yesu.
Na mwanadamu ndiye amepewa hiyo uwezo, amefanywa halifa ama kiongozi. Wewe mtu ndio unaweza, si wewe unaweza kulea simba na akakujua na mkaishi na simba.
Kabisa.
Utalea nyoka, wanaleaga mpaka nyoka shatu, shatu inamzoea mwenyewe. Unaona, mwanadamu unaweza kucontrol anything katika hii dunia. Umepewa huo uwezo na Mungu. Mpaka majini yenyewe huwa yanaogopa mwanadamu. So ukilikemea na hali ya kuwa umetumia vitu ambazo haipendi, itatoka, itakimbia. Tuko pamoja?
Sawa pamoja.
Lakini sio kwamba ati ni jina la Yesu, hakuna kitu kama hiyo.
Hapo nimesikia ndugu yangu.
Ehe.
Asante.
Unaweza kuwa na swali lingine?
Sina swali lingine.
Hauna swali lingine. Huyu Yesu unamwamini?
Namwamini kabisa.
Unampenda? Sikiliza Yesu anasema nini? 14:6 Yohana. Soma Biblia mpya kabisa.
Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Naam.
Ila
ila kwa njia ya mimi.
mpe. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Sawa?
Sawa.
Mimi ama mtu yoyote, mimi na wewe hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Ikiwa Yesu alienda kanisani, twende wapi?
Kanisa.
Kama alienda kwa msikiti, twende wapi?
Kwa msikiti.
4:16 Luka. Sikiliza maandiko.
Ulikuwa umeimisi kweli.
Muhimu.
Aya 4:16 inasema hivi, akaenda Nazareti,
Ndio. Aha. Bwana Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie brother hapo. Desturi ya Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Ina maana Yesu akiwa mbele, mimi niko nyuma na wewe uko nyuma yangu. Tukienda emwe, igere, ithatu, inya, akiingia kwa sinagogi na sisi tutaingia wapi?
Kwa sinagogi.
Unaijua hiyo sinagogi ni nini?
Hapana.
Muoneshe katika hiyo Biblia, katika tafsiri ya maneno magumu magumu. Hiyo ni Bible Society of Kenya and Tanzania ya mwaka 1997.
Lakini naona tutamalizia hapo juu ni kuna haraka kidogo.
Ndio tunamalizia hapo. Ndio hapo hapo tunamalizia. Hata mimi napenda tumalizie hapo hapo, hata mimi sipendi tuende letter S.
Shafika mwalimu.
Ndio.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti,
Kumbe ukimfuata Yesu ako mbele na wewe uko nyuma, utashtukia umeingia wapi?
msikitini,
Ukiingia kwa msikiti utakuwa dini gani?
Uislamu.
Ina maana Yesu anataka uwe nani? Yesu anataka wewe ukuwe nani?
Kulingana na hivyo ni Muislamu.
Wasemaje umfuate Yesu uwe Muislamu? Unasemaje umfuate Yesu uwe Muislamu?
Hiyo tutasema kesho baba.
Mimi unajua msema kesho ni mwongo. Kuna mwingine alikuwa hapa jana ajuzi akaniambia kesho ninakuja. Sasa wewe na wewe ukiniambia hiyo tutasema kesho, utakuwa umenidanganya.
Hapana, kesho. Mimi nikisema kesho ni kesho, tutapatana tu.
Tutapatana. Basi Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Kwa hivyo kesho ukija uwe umejitayarisha kuwa nani?
Muislamu.
Patia mzee huko.
Haya, asante.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana, barikiwa. Mzee wangu.
Swali langu nauliza, kwa sababu msikiti ni kanisa, umekuwa kanisa limekuwa msikiti, sinagogi.
Sinagogi inakuwa msikiti, sio kanisa.
Ndio naulizia ni kwa nini sasa mnakuwa Waislamu msiwe Wakristo?
Ndio. Sisi tunakuwa Waislamu kwa sababu Yesu aliingia wapi?
Kwa msikiti
Hakuingia wapi? Hakuingia wapi? Wakristo wanaingia wapi?
Kanisani.
Na Yesu hakuingia wapi?
Si
Yesu hakuingia wapi?
naona kama ni jina moja hiyo kanisa na msikiti yote.
Sio jina moja. Mzee, kwanza kanisa ikome. Kutoka leo koma kwenda huko.
Hapana.
Mpe huyo maiki. Wakorintho wa kwanza 11:17.
Wakorintho wa kwanza
17.
11:17 inasema hivi, kwa wenye kusikiliza na kuandika: lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika,
Ndio. Ndio. Maandiko yanasema, lakini katika kuagiza haya hamsifiwi ya kwamba mnakusanyika.
si kwa faida,
Hapo mahala mnapokusanyika hampati faida,
bali kwa hasara.
bali mnapata hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana kwanza mnapokutana kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
huko kanisani mpe. Kanisani watu wanakutana hawapati faida, bali nini?
Hiyo ndio unasema, lakini
Sio mimi, Biblia hiyo.
mimi najua kuna faida.
Wapi? Rudi.
Umewahi enda kanisani ujue hakuna faida wewe?
Mimi nimeenda sana.
Si ni msikiti unaenda?
Nilikuwa naenda kanisani, mimi nilikuwa Mkristo. Mimi nimeenda huko na pia Yesu akaniambia ukiendelea kwenda huko utapata hasara kubwa. Unajua hasara gani? 7:21 Mathayo. Ananiuliza kama nilikuwa ninaenda huko. Mimi nilikuwa Mkristo. Nimesilimu 1999 ndio niliingia katika Uislamu. Nilikuwa Mkatoliki original. Ndakujua ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake ndaũta nĩ ũndũ wa Mwathani, ndingĩhũta ndaũta nĩ ũndũ wa injili yake. Yesu nĩaratoria tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege na tukue mũtharaba. Na kama ni ya mazishini tunaijua. Saidi wito, Saidi wito thiĩ na wega nĩtũkonana, nĩtũkonana kũu matu-inĩ.
Yaani mwalimu aniua tu polepole.
Wewe si ndio tu vile tunaonaga, wewe ndio utatangulia.
Mwalimu ni wewe.
Wewe utaenda kwanza, alafu mimi nitakuja baadaye.
Haya, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Aya, soma maandiko. Maandiko yanasema, sio Yesu mwenyewe anazungumza, anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Hauingii kwa ufalme wa mbinguni kwa kumuita Yesu tu Bwana. Sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watamwambia Yesu siku ya Kiyama,
Bwana Bwana,
Bwana Bwana.
hatukufanya unabii kwa jina lako,
In the name of Jesus walifanya unabii. Mpe mic. Kina nani wanafanya unabii kwa jina la Yesu?
Ni Wakristo.
Asante sana. Teremka chini.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Toka pepo in the name of Jesus. Toka na kuamuru.
Riverside,
Come on. Mpe. Kina nani wanatoa pepo?
Wakristo.
Maliza andiko.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Viwete wanatembea, vipofu wanaona, kwa jina la Yesu kufanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia dhahiri,
sikuwajua nyinyi kamwe,
sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu
ondokeni kwangu nyinyi mnaotenda maovu.
nyinyi mnaotenda maovu. Mpe maiki. Yesu anasema
Aliposema hayo, aliwaambia waende msikitini.
aliwafukuza
Walipofukuzwa waliambiwa waende msikitini.
hao. Walipofukuzwa wanaenda katika moto uliolaaniwa. Walimsikiliza, alipowafukuza walienda wapi? 25 32 Mathayo 32 Mathayo.
25:32 Mathayo.
Leo sitaki nisahau hizi CD ziko mingi. Teremka chini.
20 na ngapi mwalimu?
25 32 Mathayo.
25:32.
Ndio.
Na mataifa yote wakakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndio. Ndio.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume.
Twende 40.
40 inasema, na mfalme
Na mfalme ambaye ni Yesu.
atajibu akiwaambia, amin amin nawaambia, kadiri
Ndio. Ndio. Watu.
mlivyomtendea mmojawapo wapo ndugu zangu walio wadogo, mlitendea mimi.
Ndio. 41.
Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto,
Wale anawaambia siwajui mtokako, walio katika mkono wake wa kushoto.
ondokeni kwangu mliolaaniwa,
Ondokeni kwangu mliolaaniwa.
mwende katika moto wa milele.
Mpe. Kumbe alipowafukuza wanaenda wapi?
Wale waliokuwa hawafuasi na wafanyi
Waliofanya miujiza kwa jina la Yesu, Yesu atawafukuza. Waenda wapi?
motoni,
Ndio nakwambia umfuate Yesu mzee wangu.
wenye hawafanyi mapenzi yake
Mapenzi ya Baba aliye wapi?
mbinguni, sio wale wanafanya mapenzi yake.
Unajua hata Yesu alitufundisha kuomba, si ndio?
Akasema salini hivi, Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Sawa, jina lako litukuzwe. Sawa, mapenzi yako yatimizwe wapi?
Hapa duniani
Kama wapi?
kama huko mbinguni.
Ni mapenzi gani yanatimizwa mbinguni tutimize duniani? Mzee wangu, ni mapenzi gani yanatimizwa mbinguni tutimize duniani? Unajua ama nikutembeze mbinguni kidogo?
Mbinguni ama unisomee
Si ndio hiyo? Tutasoma huko wapi?
huko.
Huko mbinguni. Msomaji, wacha tumsomee mambo ya mbinguni ndio tujue ni nini inafanywa mbinguni tufanye duniani. Kitabu cha Ufunuo Yohana 7:4.
Aya 7:4 Ufunuo Yohana.
Ndio.
Naniangalia 7:4.
Ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Aya 7:4. Nikasikia hesabu yao 7:11.
7:11.
Inasema na malaika wote
Ndio. Walikuwa.
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee wanne na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi,
Na sahau. Ndio. Nao malaika. Angalia.
wakaanguka mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema.
Mzee, malaika mbinguni wanamsujudia nani?
Mungu
Na mapenzi ya Mungu yanayotimizwa mbinguni tutimize wapi?
hapa duniani.
Hapa duniani. Na sisi tusujudie nani?
Mungu
Nyinyi mnafanyaga hivyo kanisani
ndio.
Kweli? Mnafanyaga hivi? Mzee, unajua wewe ni mzee na mimi najua wazee hawasemi uongo. Inawezekana kanisani mnafanyaga hivyo.
Si kama sheria, lakini wengine hufanya.
Wewe unafanyaga?
Ndio.
Uko ukweli kabisa?
Si kila saa, lakini nafanya.
Unajua kuna msema kweli hapa, kuna jaji na atakujaji.
Ndio.
Tumuulize msema kweli, mzee anafanya hivyo ama hafanyi? Kitabu cha Qur'ani 48:29, huyo msema kweli. 29 Al-Karim.
48:29. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri,
na walio pamoja na Muhammad ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Luka Mtakatifu 3:11.
Ndio.
Dogo tu mwalimu.
Biblia mpya
kabisa.
Sisi tunazinunuaga kweli, imeandikwa habari njema kwa watu wote, lakini utakuta mtu atakuja kuulize, na nyinyi Waislamu kwa nini mnasoma Biblia? Basi kwa nini na nyinyi mmeiandika ni habari njema kwa watu wote? Kwani Waislamu sio watu? Kama ni habari njema kwa watu wote, ndiposa tunasoma hata sisi. Teremka chini.
Akawajibu akiwaambia,
Yesu anajibu anasema, mwenye kanzu mpe.
mwenye kanzu mbili,
Mzee, unajua kanzu?
Kama hii.
Maliza andiko.
Mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Mpe. Mwenye kanzu mbili ampe yule ambaye hana nini?
Kanzu.
Wewe uko na kanzu?
Hapana.
Yesu anasema upewe nini?
Kanzu.
Yesu anasema upewe nini?
Kanzu.
Ukipewa kanzu ya msanii uko tayari twende. Kwa nini sasa mzee wangu? Yesu alikuwa Muislamu 100 kwa 100. Angalia mafundisho yake 5:25 kitabu cha Mathayo 25 Mathayo.
5:25 Mathayo Mtakatifu inasema hivi, patana na mshitaki wako upesi, wakati upo pamoja na njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Ndio. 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 Mpe. Yesu anasema uelewane na yule anayekushtaki, sawa? Asije akakupeleka kwa kadhi, sawa?
Ukipelekwa
Kwa kadhi. Kadhi atakupeleka kwa askari, utawekwa gerezani, si ndio?
ndio.
Unamjua kadhi ni nani?
Hapana. Hapana.
Kwani ulikuwa Kenya wakati wa referendum mzee, ama ulikuwa umehama?
Nilikuwa.
Ulikuwa Kenya wakati wa referendum.
Ndio.
Kama ulikuwa Kenya, ulisikia mambo ya Kadhi Scott.
Ndio.
Watu wakisema hatutaki Kadhi Scott, si ndio? Kwa sababu Kadhi Scott ni mahakama ya kina nani?
Ya Waislamu.
Ina maana Yesu anazungumzia kuhusiana na nini?
Kuhusiana na kadhi.
Ambaye kadhi ni hakimu wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka ukuwe nani?
Wewe ndio unasema Yesu. Wewe ndio unasema vile unataka nikue.
Nani?
Wewe.
Mimi ama Yesu?
Maandishi bana.
Yesu anataka niwe Mkristo.
Unayo andiko. Yesu jina lake alikuwa anaitwa nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
La mtu.
Jina la mtu linaweza kuwa dini.
Sasa mimi kama mfuasi wake ndio naitwa Mkristo.
Sikatai na kuuliza jina la mtu linaweza kuwa dini?
Hapana.
Na Kristo ni jina la nani? Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16.
Ndio.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Aha.
Kuzaliwa
Unasoma yako hiyo.
Yakobo akamzaa Yusufu
Aha. Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mmewe Mariamu.
mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Mpe. Mariamu alimzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo
Ina maana Kristo ni jina la nani?
la Yesu.
Sio nini?
Sio dini. Sio dini.
Mimi nasema wafuasi wake
Unalo andiko wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Maana Yesu tumeona alikuwa anaingia wapi?
Jeuri sana.
msikiti.
Ina maana na wanaoingia msikiti kina nani?
Waislamu.
Lakini mahali alisoma hapa kwa hii Biblia ingine sioni
Hakuna lakini.
Sasa hizi Biblia ni zenu. Hebu angalia, tumeinunua kwenu. Hebu angalia vizuri. Hii Biblia tumeinunua pale Wapendwa Bookshop.
hii ndio ilileta ile tafsiri ama ni
Ni hiyo tumenunua hapa Meru. Wapendwa Bookshop pale Meru Town. Tuko pamoja?
haya? Tuendelee
So Yesu alikuwa anaingia wapi?
kwa msikiti.
Msikitini bana.
Na wewe kama ni mfuasi wa Yesu inatakana uende wapi?
Kama alikuwa anaingia kwa msikiti, ni kwa nini nyinyi hamtaki kuwa Wakristo?
Kwa sababu Yesu hakuwa Mkristo. Kwani wanaoingia msikiti ni Wakristo? Hatutaki kuwa Wakristo kwa nini? Mpe huyo maiki.
Sasa nikuulizie, mnapoingia msikiti, nyinyi ni wa msikiti ama ni Waislamu?
Sisi tunapoingia kwa msikiti, sisi ni Waislamu.
Nyinyi ni kwa nini muwe Waislamu msio kuwa wa msikiti?
Ala.
24:36 Qur'ani.
24:36. Anashangaa kwa nini wewe usiwe Mkristo. Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litaja jina lake, yaani misikiti.
Ndio. Mpe. Waislamu waonekane wakisali wapi?
Kwa msikiti.
Na ndiposa Waislamu wanaenda wapi?
Msikitini.
Ndio hiyo. Wewe umesema kwa nini tusikue Wakristo, si ndio? Patie huyo maiki. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:18.
Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema hivi, 15:18 inasema 15:18, na hapo Wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ndio. Mpe. Waliolala katika Kristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Ina maana sisi hatukui wa Kristo kwa sababu wa Kristo wamefanya nini?
Wamepotea.
24 24 Mathayo.
24 24 Mathayo.
24 Mathayo. Kwani ni mimi nasema ama ni Biblia?
Inasema hivi:
Aha.
kwa
Mzee karibu msaidie, naona unasema achane sijui na nini. Njoo tu usaidie. Teremka chini.
maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Ndio. Ndio. Mpe. Watatokea kina nani?
Eh?
Rudia tena.
Watapokea Kristo wa uongo.
Ndio hiyo.
Watatokea, kwa maana tunasoma Biblia, sio maneno yetu.
Ndio.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Ndio. Ndio. Mpe. Watatokea kina nani wa uongo
Makristo wa uongo.
na manabii wa nini?
Wa uongo.
Maliza andiko.
Tuseme yule alikuwa sasa muongo.
Yule Yesu alikuwa wa ukweli, but nyinyi mumetokea wa nini? Maliza andiko.
watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndio. Ndio. Mpe. Hao Wakristo wa uongo watafanya nini? Miujiza.
Watafanya miujiza.
Wapoteze hata wale ambao wamefanya nini?
Wameamini.
Wameteuliwa.
Kwa hivyo hii miujiza Wakristo wanafanya, wanapoteza nini?
Walioamini.
Wanapoteza
Waumini. Hata wewe si umepotezwa ni hao na miujiza yao, na wewe umeamini.
na hata wewe unataka sasa nikufuate.
Halo.
Mimi usinifuate, mimi nataka ufuate Yesu.
Salama. Eh?
Sawa.
Na Yesu ukimfuata utaenda wapi?
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yeah.
Ndivyo hivyo hivyo.
Hata mimi nachukua video ba.
Kanisa usijaribu kwenda.
Haya.
Unajua kwa nini?
Haya, haya.
Ulisikia mwimbaji Mkikuyu aliimba akasema nini? Shaitani ndũretha waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Umeelewa? Shetani huna huruma, uliingilia wapi? Ukaingia kanisani, ukaondoa kiti ya mhubiri, ukaweka yako. Ufunuo wa Yohana 22, 2, 12 ama ni ngapi?
2:11.
2:11 Ufunuo. Hivi kuna mtu ana swali? Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa?
Tupo.
Sawa, utamwambia mwalimu. Utamwambia mwalimu.
Wakristo wa kweli wangapi? Wanapungua kila siku. Ndivyo hivyo, ehe, hapo ndipo. Teremka chini.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa.
Ehe. Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndio neno yeye aliye na huo upanga mkali makali kuwili, na pajua ukaapo kanisani ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndio. Ehe. Wenye? Ndio. Wapi? Ehe. Cha nani? Shetani. Mpe mzee. Biblia inasema kiti ya enzi ya shetani iko wapi?
Iko kanisani?
Wewe utajuaje mtu wa Rwanda hawezi jua?
Na ndiposa Yesu hakwenda kanisa, alienda wapi?
Wewe huwezi jua.
Kwa sababu kanisani kuna kiti ya nani?
Wewe mtu wa Rwanda utajuaje? Toka hapa. Toka. Panda.
Mzee, sio mimi.
Wewe unataka kunisomea tu pande moja, wapinga Kristo si wako?
Wapiga Kristo.
Na ndio hao wameambiwa hivi.
Wapiga Kristo ni wote wanaofanya miujiza kwa jina la Yesu.
Basi si ndio wameahidiwa hiyo?
Waislamu 100 kwa 100 wanamwamini Yesu. Mpe huyo maiki. Qur'ani 3:45.
Qur'ani 3:45.
Na kuna mtu anataka kuwa Muislamu kwanza. Unajua tuko Ramadhani, uanze kufunga. Lakini kwanza nataka huyu anakaa mchungaji akuwe Muislamu. Habari ndugu yangu. Ndio, karibu sana. Karibu sana.
Karibu sana. Soma 3:45.
Ah, sasa leo ng'ara ndio imekuwa.
3:45 Wakristo wamefurahi.
Mchungaji amekuja mwenyewe.
Aya 3:45.
Aha.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Ndio.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kitu si nzuri. Aha.
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni waliopelekwa mbali na mbele na Mwenyezi Mungu.
Aha. Mpe. Qur'ani inasema Yesu ni mwenye heshima hapa duniani na wapi?
Shikia hii bana.
Na miongoni mwa waliopelekwa mbele sana na nani?
Shikia hii ya Saidi. Shika na hii, chukua na hii. Ni ya nani? Ni ya Saidi.
Kumaanisha Waislamu wanaamini nani?
Yes.
Sisi hatuna shida na Yesu. Tuko pamoja. Hebu tumpatie mchungaji kwa sababu wakati si mzuri. Habari gani brother?
Mzuri sana kabisa kabisa.
Sauti ya mchungaji hiyo. Mimi naitwa Yusuf
Na mimi naitwa Pastor Bay.
Pastor Ben.
Yes.
Asante sana, karibu kwa mkutano wa Kiislamu.
Thank you so much.
Pastor Ben, sijui kama una swali la kutuuliza.
Yes. Yes.
Una nafasi.
Niko na nafasi.
Ndio.
Na nimesikia ndugu yangu ameulizwa maswali, nikasema nimsaidie kidogo.
Kabisa, wewe ndiye mchungaji.
Yes.
Naam.
Unajua Biblia inasema Yohana 10:10.
Aha. Ndio.
Shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
Aha. Haikusema shetani. Pastor, usiweke vitu zako.
Inasema mwizi.
Imesema mwivi. Haji kuiba ila na kuharibu.
Mwizi. Yes. Na mimi najua according to my revelation that shetani ndiye mwizi.
Ameiba wapi?
Eh?
So kama shetani ni mwizi, mchungaji, kama shetani ni mwizi, angekuwa alichomwa zamani na tairi.
Anakuja kupoteza. Yes. Yes.
Maana waizi wamechomwa na tairi sana.
Yes. Yes.
So kwa nini ameepuka kuchomwa na tairi kwa nini?
Mwizi, mwizi, I refer mwizi kuwa shetani.
Ndio.
Because the work of a devil is to kill, to steal, and to destroy.
Aha.
Yes.
Aha.
According to my revelation and what I know.
Kulingana na ujuzi wako.
Yes.
Ndio.
Can you prove to me shetani sio mwizi?
Mimi shetani kazi yake ndio hii.
Eh.
Msikilize yeye ni nani.
Eh.
Msomaji, Africa Bible 1:6, kitabu cha Ayubu.
Mwalimu 1:6 Ayubu.
Ayubu 1:6.
1:6 Ayubu.
Anataka ni prove shetani si mwizi. Aliibia nani? Shetani hasa, sikiliza sifa yake ni ipi? Ayubu 1:6, wakati hakuna.
Aya, mshafika mwalimu.
Ndio.
1:6.
Ndio.
Mchuzi wake sio?
Soma kwanza haya.
Aya 1:6 inasema hivi: siku moja wana wa Mungu walikutanika mbele ya Bwana,
Aha. Siku moja wana wa Mungu walikutanika mbele ya Bwana,
na shetani akaja pamoja nao.
naye shetani akaja pamoja nao. Shetani ni nani? Twende sasa tanbihi.
Shetani, neno la asili la Kiebrania
Shetani ni neno la asili, mchungaji. Neno shetani ni neno la asili la Kiebrania,
linamaanisha kazi
linamaanisha kazi na si jina binafsi.
na si jina binafsi. Kwa hiyo neno hilo linatafsiriwa vizuri zaidi
Aha. Neno hilo shetani linatafsiriwa vizuri zaidi
kama mpinzani.
mpe. Mpinzani ndiye anayeitwa nani?
Shetani.
Yeyote mwenye kupiga anaitwa nani?
Shetani.
Mfano mzuri tunauchukua kwa Yesu, Mathayo 16:23.
Yes. Yes.
16:23.
Kitabu cha Mathayo 23, Mathayo.
16:23 Mathayo 16:23.
Ndio. Mathayo.
Akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia Petro,
nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
nenda nyuma yangu. Ehe, kwa nini? Maana bali mpe. Petro alipopiga maneno ya Yesu, Yesu alimwambia nenda nyuma yangu nani?
Yes. Shetani.
Ina maana mpigamizi yoyote ndiye anakuwa nani?
Shetani.
Ndivyo hivyo mchungaji.
Lakini mimi niko na swali.
Uliza.
Petro ni kwa sababu gani aliambia arudi nyuma?
Kwa sababu alikuwa mpinzani.
Mpinzani.
Ndio.
Because hakuwa akifanya kile Mungu alikuwa amemkusudia.
Kweli.
Kwa ukifanya vile Mungu anakusudia, angerudi nyuma.
Hangerudi nyuma.
So ni makosa ya Petro because hakuwa anafuata sheria za Mungu.
Very good, ni kweli kabisa.
Tushikilie hapo kwanza, tuondoke hapo.
Sawa.
Kuna swali lingine.
Ndio.
Yesu akaingia, unasema ni kwa
Sinagogo.
lakini kwa nini hakuingia hekaluni?
Hekalu
Kuna tofauti ya sinagogi na hekalu.
Hebu nipe tofauti yake.
Hekalu ni kanisani.
Hakuna kitu kama hiyo. Msomaji, sinagogi bado ndio hekalu. Mchungaji, unaweza kuonesha hekalu ni kanisa? Patie mchungaji mic. Can you prove?
Nimesema yes.
I need evidence from the Bible.
Yes.
Nahitaji andiko.
Petro, excuse me sir, excuse me sir, excuse me sir.
Sawa.
Petro na Yohana waliingia wapi?
Petro na Yohana.
Waliingia wapi?
Wewe ndio unatueleza.
Petro na Yohana, ukisoma Acts ya Mitume
Matendo ngapi?
3 kuanzia mstari wa kwanza, Petro na Yohana hawakuingia sinagogi.
Waliingia hekalu.
Yes.
Sawa. Na mimi nakubali.
Ni ukweli ama si ukweli?
Hiyo nakubali.
Nataka tukubaliane.
Hiyo ni ukweli.
Kwa nini hakuingia? Kwa nini hakuingia sinagogi? Because of, yes.
Tunaenda polepole. Tunaenda polepole.
Sana sana.
Mimi sasa nataka nikupruvie hii hekalu bado ndio sinagogi.
Yes. Yes.
Nitakupruvia vipi? Tutaangalia, subiri kwanza na maandiko.
Excuse me, ngoja kidogo. Unataka kunipruvia sinagogi ndio hekalu.
Ni ile ile, the same one. Mpe huyo mic kwanza.
Mimi naona hapana.
So usiende. Maandiko.
Nimesimama kwa sababu you want to contradict us.
I will not contradict you.
No, no, no.
I will prove from the Bible.
No.
Can Bible contradict you?
No. Sitaondoka kwa sababu ya uoga, but unazunguka.
Wewe mchungaji, sisi tunajua wakimbia.
Hapana.
Msomaji.
Na Yesu akasema ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru.
Mchungaji usiende, nataka ni prove.
Hebu ngoja niulize swali ya mwisho na nikienda. Ndio nimesimama.
Usiende.
Nauliza hivi. Yesu alikufa akafufuka.
Hakufa, hakufufuka Yesu. Hiyo ni yako mchungaji. Can you prove?
Yesu alikufa siku kukiwa Friday.
Nataka uprove.
On siku ya tatu, on Sunday Yesu akafufuka.
Can you prove in the Bible? Prove it. Leo nakuwa Mkristo.
I can prove.
Leo if you mchungaji, pole pole.
Nimekuambia hivi. Hebu ngojea Wakristo, hebu inua mkono kwa maana nimeona, hebu nataka unaona hata wako. Nataka kuwauliza Wakristo, Yesu alifufuka ama hakufufuka?
Hiyo ni mchungaji.
We.
Mchungaji usitoroke. Takbir. Msomaji, mchungaji muoga.
Naam.
Wapi Wakristo sio wao wanafaa kusema kwamba Yesu alifufuka. Angetuonesha kwa andiko Yesu alikufa na akafufuka. I need evidence. Mzee, hebu mzee. Wao wanakimbia. Msomaji, Mithali inasema nini?
Mwalimu. Mithali.
28:1, muovu muovu.
Muovu hukimbia asipofuatiwa na mtu.
Toa, niko tayari kubatizwa, niko hapa nipewe proof, evidence ndani ya Biblia ithibitishe na isiwe na shaka ndani yake. Yesu alikufa na akafufuka. Mimi naenda kanisani. Patia wewe ndugu mgeni hapa.
Ndio.
Habari brother.
Salama sana.
Mimi napenda twende polepole, sipendi kuwa kama pengine mabishano. Na nadhani wewe ni mtu mstaarabu, twende polepole, si ndio?
Mimi hata kile nilikuwa nataka,
Mimi kwanza naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Pastor James.
Pastor James. Takbir. Leo mapasta wamekuja,
Mimi nilikuwa nataka tu kitu moja.
Ndio.
Tukubaliane hivi. Si tumekuwa tunaona tusomea mpaka Matthew, Luke, Hata Revelation, si hiyo ni New Testament?
Ndio. Ni New Testament.
Na pia Old Testament nimesikia kama bado unataja.
Nataja yote.
Tukubaliane ya kwamba kama utatutajia part of it na mimi nikikupruvia na the same, basi hakuna mabishano.
Aha. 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 Ni kweli.
Ni kweli.
Mimi sina shida.
Sasa ulikuwa unataka kujua kama ni kweli Yesu alikufa na akafufuka.
Nahitaji evidence ambayo haina shaka ndani yake. Ikija ile utakayoleta proof yenyewe isiwe kuna nyingine inaipiga hiyo.
Aya, twende in the book of Matthew
Matthew,
chapter number 28.
Allahu Akbar, 28 verse 1, si ndio? Anza hapo msomee, atasoma. Biblia hiyo iko the same na hiyo uko nayo kwa simu. Ikiwa sio sawa, useme hii Biblia iko sawa.
Hata sabato ilipokwisha,
Alafu tusikilizeni tafadhali, naomba Wakristo tuwe watulivu. Huyu ni mchungaji na mchungaji ni mtu wa kutegemewa sana katika mjitama. Tuone akiprove, akitoa andiko Yesu alikufa na kufufuka, na lisiwe na shaka. Nyinyi Wakristo mnahudhuria hapa, mnibebe juu juu, mnipeleke kanisani. Tuko pamoja mpaka nibatizwe hapa. Haya, tusikilize maandiko.
hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndio, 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 aha,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
ndio, ndio, aha, ndio, aha, ndio,
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
ndio,
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
ndio.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Wakasema nini? Aha, aha, hayuko.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama ilivyosema.
Baba mchungaji.
Njooni.
Mchungaji, mimi nashukuru sana, na ndio nakuta kwamba kila mchungaji wanatofautiana.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Wewe umeweza kuleta andiko kulingana na imani yako kulipruvia kwamba Yesu alikufa na akafufuka, haukukimbia huku na kule. Mimi naomba turudie hilo andiko vizuri, polepole pamoja. Rudie 28:1 hiyo pole pole.
28:1.
Kabla ushangilie, subiri kwanza harusi ifanyike. Hatujaoana bado ushashangilia. Teremka chini.
Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Hata Sabato ilipopambazuka siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalene, Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Mariamu Magdalene, Mariamu yule wa pili, mpe kwanza. Pointi ya kwanza, wanawake wawili walikwenda wapi?
Yes. Kumtazama kwa kaburi.
Kaburi. Ni Mariamu Magdalene na Mariamu yule wangapi? Wa pili, si ndio?
Naam.
Teremka chini sasa. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Mathayo, wanaokwenda kaburini kwanza wanawake wawili, tushike vizuri, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili. Twende sasa mpaka kaburini, teremka chini.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
Ndio maana akafanya nini? Mpe maiki. Pale kaburini kulikuwa na jiwe kubwa lilivingirishwa na malaika wa Mungu.
Naam.
Huyo malaika akafanya nini?
Akalikalia.
Malaika wangapi?
Wa Mungu. Mmoja.
Mmoja, si ndio?
Yeah.
Wanawake wawili, malaika mmoja kaburini. Sawa? Teremka chini.
Na sura yake ilikuwa kama umeme.
Mpe. Huyo malaika sura yake ilikuwa kama nini?
Umeme.
Hiyo kitabu tunasoma ni Mathayo, si ndio?
Naam.
Hebu tumsikilize John anasema nini about that thing.
No.
The same same issue.
We, nani? No.
Wewe unapiga kelele, yule ni pastor, wewe huendi kanisani ushindwe. Subiri pastor aongee, mpe pastor nafasi. Ukipiga kelele pastor hataeleweka, mpatieni pastor. Ehe.
Nilikuwa nasema sitaki kuongea nini, nataka tusikizane.
Ndio. Ndio.
We were proving here that Christ died and resurrected.
Ndio.
Na hata sikutaka kwenda kule alikufia kwa sababu tukitaka tuenda just Matthew 27, eh? But niko nataka proof his resurrection, sababu resurrection inaonyesha alikufa.
Na usisahau mimi nilikuwa, subiri kwanza.
Sasa wewe unataka naam.
Mimi nilikuwa nimejitolea nikasema nikipata proof ambayo haina shaka ndani yake naweza kubatizwa.
Aha.
So lazima nipewe nafasi nijieleze ili nieleweke kana kwamba kama mimi ni mwongo ama ni mkweli. Nisipobatizwa hapa watu waelewe kwa nini sikubatizwa, na nikibatizwa watu waelewe sababu yangu mimi kubatizwa. Hiyo ni muhimu sana. Hebu nipeane sababu yangu. Peana tu na andiko moja na mimi nirudi kwako. Pole pole tu, toe huyo mic.
But ile
Nitarudi kwako. I'll be back there. Mimi nataka, unajua tusiwe kama watu sio wasomi. Sisi ni watu wasomi. Tena hapa watu wazima, watu ambao wanaonekana kila mmoja yuwafanya kazi yake muhimu sana, watu wakubwa sana. So ni vizuri tutumie akili zetu kama tunazozitumia kwa kazi, tuzitumie hata hapa kwa maandiko. Tumesoma Matthew 28 ambayo ameniletea kunipruvia. Tukaona walienda kaburini ni wanawake wawili, na walikuta malaika mmoja pale, ndiye aliwaambia Yesu hayuko hapo, amefufuka. Hiyo ni gospel according to Matthew. John ananiripotia vipi? 21 Yohana, ili tuone kama inawezekana nibatizwe.
Yohana 20.
Moja.
Hata siku ya kwanza ya juma,
The same same case, siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene
alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado,
alikwenda. Pastor, nadhani unasikiliza. She went alone. Mariam Magdalene was alone, alikuwa peke yake, ale wiki agĩthiĩ kaburi-inĩ. Ile ya pasta walienda na Mariamu ya wa pili, walikuwa wawili. Hii alienda peke yake. Tuamini ipi? Teremka chini sasa.
akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Ndio kama unapiga makofi upige. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini,
Basi akaenda mbio
hata hakuona mtu yoyote, hakuona malaika wala nini. Aliona jiwe limeondolewa, akaondoka, akaenda mbio, akaenda kuchukua kina Petro na nani, si ndio hiyo?
mbio ndio hiyo, akafika kwa Simoni Petro.
Akaenda kwa kina Petro kuita kina Petro. Unaona hiyo? Nyingine, Marko ngapi? Marko 20 na ngapi? Marko 25:1.
20 na Marko 16:1 16:1.
Marko sura ya mwisho 26:1. 16:1.
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Kisa kile kile, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene na Mariamu mama ya Yakobo na Salome wale watatu.
na Mariamu mama Yakobo na Salome, wangapi? Hii ushike. Walienda kaburini wanawake wangapi?
Watatu
Ya pasta walikuwa wawili, ya Yohana alikuwa mmoja, ya Marko ni watatu.
moja.
Wameenda kaburini hao wanawake. Teremka chini.
Walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma
The same same case.
wakaenda kaburini.
Wakaenda kaburini.
Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetufingirishia lile jiwe
Hiyo ni nani? Ni nani atatuondolea lile jiwe?
mlangoni pa kaburi?
Ndiyo.
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa.
Walipotazama wakaona hii hakuna jiwe limeondolewa. Teremka chini.
Wakaangalia, wakaingia kaburini,
Wakaingia ndani ya kaburi.
wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe.
Kulingana na andiko aliyotoa hapa la Mathayo, kijana alikuwa amekaa nje, amekalia jiwe, ambaye ni malaika, ndiyo kijana.
Malaika ndiyo kijana.
Hii walimkuta ndani, hakuwa nje na hakuwa amekalia jiwe, alikuwa ndani. Na walikuwa wanawake wangapi?
Hii ni watatu.
Tunamaliza injili ya mwisho, injili ya Luka 24:1.
24:1.
Ndio.
24:1.
Alafu niambie sasa ni ipi inanipruvia kufa na kufufuka kwa Yesu?
Gani niamini katika hizo injili zote ile? Ndiposa leo siwezi kubatizwa. Teremka chini.
Luka 24
Moja. Biblia ni mpya, samahani.
inasema hata siku ya kwanza ya juma
Kisa kile kile, siku ya kwanza ya juma
ilipoanza kupambazuka,
ilipoanza kupambazuka,
walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari,
walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari.
wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Walikuta lile jiwe limeondolewa mbali na kaburi,
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, watu wawili walisimama karibu nao,
Tazama, kumbe hapa kwa mujibu wa Marko walikuta malaika wangapi ndani ya nini?
wawili, kaburi
Ile nyingine ilisema alikuwa kijana wapi?
mmoja tu kaburini ndani.
Na hao walioenda walikuwa wangapi? Twende pale 11.
Inasema hao nao ni Mariamu Magdalene moja,
Ndio nao walioenda kaburini ni Maria Magdalene, Yohana,
Yohana, Mariamu mama Yakobo,
Maria mama ya Yakobo.
na wale wanawake wengine.
Walikuwa kikundi kikubwa cha wanawake ambacho Luka hangeweza kuhesabu. Sasa tuamini ipi? Walienda wanawake wangapi? Walikuta malaika wangapi? Pastor, can you make it easy for us so we believe?
Kinachonifurahisha ni kwamba wote inasemekana walikuwa wanaenda kuangalia mwili wa Yesu.
Ndio
So point of concern hapa ni mwili wa Yesu. Ndio walikuwa wanaenda kufanya nini?
swali la kuuliza pastor.
Kuangalia. Ngoja kidogo. Second, ngoja kidogo. Second, sijamaliza. Second, wote hawakupata Yesu, walipata aliyefanya nini? Aliyefufuka.
Swali la kuuliza pastor, shikilia maiki. Hawa wenye injili wanne ni wanafunzi wa Yesu, sio wanafunzi wa Yesu?
Ni wanafunzi wake
Waliongozwa na Roho ama hawakuongozwa na Roho?
waliongozwa,
Roho anaweza kosea.
hawezi kosea.
Ni roho gani aliona malaika wawili na ni roho gani aliona malaika mmoja? Ni roho gani alijua ni wanawake wawili? Ni roho gani alijua ni mwanamke mmoja? Ni roho gani alijua ni kundi kubwa ya wanawake? Tuamini roho yupi?
Kila kitu nataka uangalie hapa, na hiyo ndio inatufanya tukose maybe hata kuelewanwa, na ni hii wote lengo ni moja, lakini kila mtu akiandika ile point anajaribu kuprove ilikuwa moja: Yesu kaburini na Yesu kufufuka.
So anajaribu.
Hiyo ndio point of nini concern hapa.
They were trying to prove, as you are trying to prove, but they did not have any proof.
Yes.
They were just trying, as you said.
Ngoja, ngoja, tujamaliza. Tulia, tulia, tulia. Walikuwa na wakiandika wanajaribu kuprove ya kwamba mambo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, na ndio haukunikubalia tuteremke, tungefika namba 6. Only that point, number 6. Sitaki ingine, hiyo 6 peke yake.
Na mimi nasema, unajua wewe unapiga kelele, mimi siwezi zuia asome.
Matthew 6. Matthew 28 verse 6.
Unajua wewe unapiga kelele na mimi siwezi zuia asome. Hiyo anasema 6 nimeisoma mpaka nikiwa nimelala usingizini. Itasomwa 6. Alafu mimi sasa nirudi kwa Yesu mwenyewe nimuulize, wewe Yesu ulikufa, uliuliwa ama utakufa? Yesu atupatie the evidence kutoka katika kinywa chake mwenyewe.
Haya, inasema hapa, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Ndio. Ndio. Mpe. Kufa, tulia pastor.
Usiende Pastor, usiende.
Kwani kufufuka, ukisikia amefufuka unaelewa nini?
I think I was coming to prove that Christ died and resurrected.
Ukisikia amefufuka unaelewa nini?
Amekufa na amefufuka.
Nini maana ya kufa na kufufuka?
Kwa hiyo inamaanisha, na ndio mimi hamjawahi elewa, wacha niwaeleze kidogo hapo.
Tueleze mchungaji.
Mambo ya Ukristo ama kutokuwa, yani mambo ya wokovu na ndio tofauti ya maybe sisi na nyinyi na wale wengine, sio hata Mungu ama malaika ama mitume akina Musa, ni hii tu, kifo na kufufuka.
Ndio. Yesu. Za Yesu Kristo.
Kwa Yesu. Na proof ilikuwa hii. Nataka nikueleze ili tujue Ukristo nini, sababu naona hiyo ndio inaleta
Usiende huko kwa Ukristo ni nini?
hapa tu.
Ukristo ni nini?
Ndio nataka basi hiyo peke yake, hiyo peke yake maana ya kifo.
Hiyo ni nje ya tunalozungumzia.
Na kwa nini sisi wote ukiondoa hiyo verse ya kufa na kufufua kwa Yesu, hata mimi nitasilimu niache kuwa Mkristo. Ni hii peke yake.
Na hiyo ndoa mimi.
Na ndio hii sababu. Kwa maana alikuja afe kwa niaba yangu. Ngoja ndio nakupa sasa hivi.
Andiko ukinipa hiyo napatupwa.
Piga magoti.
Alafu mulete maji na mtungi.
Afe na afufuke kama ishara ya kwamba ameshinda kifo. Hata mimi nikifa niende kaburini, yeye najua mifupa yake haiko kaburini, amefufuka.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hata mimi nitakuja nitakufa na ataweza kunifufua.
Andiko sasa.
Hata wacha tuachane na Yesu. Hata wewe leo ukifa na ufufuke na unihakikisha kwamba unaweza nifufuka nikifa, nafuata wewe, lakini hakuna hata mmoja aliyefanya hivi.
Mpe maiki nikuhakikishie. Msomaji, kwanza kitu cha kwanza nilitaka anipe andiko kwamba Yesu alikuja afe kwa ajili yetu. Hilo andiko hajatoa. Tunamuuliza Yesu, subiri kwanza. Tunamuuliza Yesu, je, wewe Yesu, hawa watu watakuua? 7:32 Yohana.
7:32 Yohana Mtakatifu 7:32.
Ndio. Watu wengine wanachangilia hawaelewi chochote.
Inasema hivi:
Kwanza Biblia ilituchanganya, tulishindwa kuelewa kwanza ilikuwaje kule kaburini. Sasa hapa ni kujaribu, we are just trying to prove. Pastor anajaribu tu, kujaribu tu, acha jaribu jaribu. Teremka chini.
Mafarisayo wakasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Mafarisayo walisikia mkutano ukinung'unika juu ya Yesu.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
wakatuma watumishi ili wamkamate.
magĩtũma kanda cia moko garagaria ithiĩ ikanyite Yesu. Wametumwa ili wamkamate Yesu. Teremka chini.
Basi Yesu akasema,
Basi Yesu akawaambia wale watumishi,
bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
tena kahinda kanini muno hamwe na inyuĩ, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi.
kisha nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Njoke thiĩ harĩ ũrĩa wandehire, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Mtanitafuta
Yesu anasema mukajaria, mtanitafuta wala mpe
wala hamtaniona, nami nilipo hamwezi kuja.
nyinyi kuja mpe. Yesu ana jamaa wametumwa wamkamate, na wakimkamata wanampeleka msalabani.
Naam. Naam.
But Yesu anawaambia yeye anaondoka, nao watamtafuta, nao hawatafanya nini?
Naam. Hawatapata.
Yesu anaweza sema uongo?
Hapana.
Ina maana kama ni mkweli, walimtafuta hawakufanya nini? Mchungaji, walimtafuta hawakufanya nini?
Naam.
Mchungaji, Yesu hawezi sema uongo.
Nasikiza. Naam.
Anasema watamtafuta hawatafanya nini?
Hawatampata.
Na kama Yesu ni mkweli, walimtafuta hawakufanya nini?
Nataka no, I want to put into context.
Mchungaji,
Eh?
mchungaji, sema
Ndio, nataka kuweka into context. Eh? Anasema hivi. Hawa, nataka hapo tu umesoma. Walimpata hekaluni, eh?
Hiyo ni baada ya kifo ama ni after?
Ungemwambia pahala atakusomea.
Leo mmewaiwa.
Huyo ako more fast.
Nisomee John, anza 27 mpaka 30.
Huyo
Mmewaiwa.
amesoma Biblia zaidi ya mchungaji huyo. Amesoma miaka mingi.
Aya 27 kuendelea. Lakini huyo twamjua tokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako.
Aha. Aha. Aha.
Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua nyinyi.
Ndio. Aha. Ndio. Bali Aha. Ndio.
Mimi namjua, anamjua, kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma.
Ni wa juu. Aha. Aha. Ndio. Aha.
Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyoosha mkono wake.
Aha. Aliweza.
Ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Ndio. Aha.
Nilikuwa nataka kuonyesha kwamba hawa ni Wafarisayo na ndio Biblia inazungumzia.
Ndio. Aha.
Na wakati wanakuja wakipata Yesu akifunza,
Aha.
wanakusudia kumpata ili wamfanye ovu ama wamuue.
Ndio.
Hiyo ni kweli kabisa.
Aha.
Lakini naye anawaambia, wanawaambia ati si tunajua huyu mahali ametoka ni pale kwa kina Mariamu.
Ndio. Aha.
Lakini yeye anawaambia najua mjini, lakini mimi nimetoka kwa Baba, sasa ndiye mbinguni Na huko ndiko nitafanya nini?
Ndio. Aha. Nitarudi.
Nitakaporudi. Na wakati huo nyinyi Wafarisayo mtanitafuta na hamtanipata.
Ndio. Wewe mchungaji, msomaji, unasikia mchungaji? Amefanya ile teknolojia ya kanisani.
Amefanya kolabo
Inaitwa kolabo. Ameigawanya hivi, ameipeleka hivi, akaipeleka Yesu akiwa mbinguni, ndio atafuta hawatampata. Ni hapa duniani. Yesu alikuwa hajakuja kufia mtu. 7:1 Yohana.
7:1 Yohana. Na baada ya hayo
Mchungaji, leo ilikuwa siku ya mwisho, si utuahidi unaweza kuja kesho tuongeze siku
Naweza kuja?
kabisa kabisa.
Naweza kuja.
Huyu ni pastor ameahidi. Wangapi wanasema kesho tukae? Utakuja na nyinyi, pastor akikuja, tukuje sote ili tumalize hii mada. Hata Pastor Mark, Pastor Ben utakuja.
Pastor Ben,
Pastor Ben pia anasema atakuja. Wangapi wanasema kesho tuwaibakishe tu? Tuko pamoja. Maliza hiyo andiko kwa sababu ni wakati wetu wa kufungua.
Yohana 7:1.
Leo tuko katika Ramadhani, ni wakati wa kufungua, lakini nafurahia ikiwa mmeahidi mtakuja, mimi kesho nabaki kwa sababu yenu. Soma andiko.
Tuelimishane tu. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Ndio. Baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa nini? Yesu akijua anatafutwa Galilaya, anatoroka huko, anakimbia. Alikuwa anaogopa kifo. Kwa hivyo mimi naomba kesho wakuje wachungaji saa 10 mapema, ndio tuweze kumaliza hii mada vizuri tena kwa uzuri. Kesho saa hii ni wakati wa kufungua.
Alafu pia permit imeisha, tunaweza kukuonesha pia.
Tukupatane kesho. Haya. Msomaji atakuja kesho. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Sawa, si kesho tunaendelea. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mchungaji aombe, aombeshe Wakristo jioni ya leo.
Wacha tukaombe. Bwana, ni asante kwa sababu ya neema yako. Ni kusudi lako watu wako wakaweze kujua ukweli na ili ukweli ukaweze kuwaweka huru. Tukushukuru kwa sababu ya wale waliosikia lile neno Baba limepita mahali hapa. Naomba ukaweze kuwafafanulia kwa uzaidi na Roho wako Mtakatifu akawaongoze. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Pia wewe brother, tupatane kesho, na kuna CD za mkutano ama za muhadhara. Ukihitaji CD hizi ni collection, lakini tutakuuzia kwa shilingi 100. Imebeba muhadhara, hata unaweza mkutano kama huu wa maswali na majibu hata 6 hours. Ukihitaji unaweza kuja kuchukua na 100.
Alafu vijana wa Kiislamu tusaidiane kufunga hivi vyombo haraka haraka inshallah. Moto.